Tumerudi, wakati wa mada pili umefika. Masai, tunaendelea na mada gani sasa?
Sasa hivi tunaendelea na mada ya pili ambayo inasema, je, maneno huumba?
Je,
Maneno huumba kama vile kuambia mtu utakoma, alafu akakoma kweli,
utakufa,
na alafu kesho roho inaacha mwili,
utajuta.
kesho anajuta majuto kweli.
Brother, hii neno la mada inaeleweka kwa sababu mimi imani yangu watu ni mtu wa sina na dini zote tuseme, na uamini Ukristo, naamini Uislamu, lakini nacholenga zaidi ni imani.
Ndio.
Na imani inatokana na fikra. Ukifikiri na kuamini ukakitamka, mimi naamini kina. Kwa hiyo mada unanijua imenigusa kweli kwamba je, maneno huuma.
Hapo najua.
Unachotamka juu ya mtoto wako, unachotamka juu ya maisha yako, unachokaripia, kwa mfano ile mzazi Kiafrika, mzazi anapomwaga radhi anakupa lahana.
Ndio. Ndio.
Zina nguvu gani hapo? Ndo mada yetu baba, hebu tupe hekima kwa maisha yako, maneno huumba.
Unajua watu wanasema kwamba lisemalo lipo, sababu unaweza kumwambia kijana fulani labda mtaani kwamba wewe kesho ufiki.
Hey.
Na kweli
Yaani umesema kwa mzaa, tuseme kwamba ni dhamira yako au labda mchawi au vipi, bahati mbaya mtoto kweli
Sio bahati mbaya tena hapo, kwa sababu ulisema
akafariki.
bahati nzuri
afiki na kweli haku.
Kwa hiyo ina maana watu waliokusikia kwamba bwana umesema kwamba wewe kesho ufiki, wanakujua wewe labda una matatizo ya chawi labda
Kwa hiyo maneno huumba.
maneno.
Wewe hii mfano ni wakwako halisi, uliwahi kumwambia mtu hivyo na auwe mkweli ili tujenge.
Sijamwambia na siwezi kumwambia mtu, sijasema na wala siwezi kusema.
tusifichane hata kidogo.
Brother, maneno huumba.
Inawezekana. Mfano kama kwa wazazi, unaona mzazi anatokea kumwambia mwanawe hivi, alafu baadaye kweli inatokea kwa kweli ile. Unaona matokeo baadaye yule mzazi kweli baada ya kumwambia mwanawe maneno yale, muda mchache unakuta kweli anakuwa anafanya vitu ambavyo tofauti na nini kulingana na yale nyumbani.
Anatokea
Kwa sababu hichi kisa ambacho nimekiona kwa mzee mmoja aligombana mwanawe wa kike, lakini akaja akamwambia maneno mazito sana, hatimaye ikafikia hivyo.
Maneno gani? Hebu tuelezee yote.
Akamwambia kulingana mimi nikizungumza hivi wewe unanipinga hivi kwa sababu hivi na hivi, na vitu ambavyo unazungumza hakuna anayebisha zaidi ni wewe tu, mimi sina lazima wewe. Kwa kweli mpaka leo hii yule mtoto kile anachofanya, aliomba kazi ya ulinzi akawekwa ndani, aliomba kufanya hivi akakaa hivi, akafanya yaani kile anachokifanya kinakuwa hakiendi mbele nyuma tu, matokeo yani mpaka siku yake ikafikia aligongwa hadi na pikipiki akalazwa hospitalini.
alipiga cheers na pikipiki.
Unaona? Kwa mnao matukio kama hayo, mi naamini kweli kwamba maneno huumba.
Uumba
Tegemea na mwenyewe unapoambia maneno haya unaamini vipi juu ya maneno.
asimilia ngapi?
Yeah.
Kwa hiyo okay.
Kiamini anaumba.
Kwa hiyo anaumba ni yule anayeamini, sio yule anayesema.
Yeah. Mm. Na mimi naweza nikatamka tu. Kwa mfano naweza nikatamka najenga gorofa. Lakini nimetamka tu mradi watu wasikie, lakini imani yangu siamini kama kweli nitakuja kujenga gorofa. Kwa hiyo nisipojenga haijaumba bado.
Kwa mfano, mimi naweza nikamwambia kijana wangu, bwana wewe hutaki kwenda kusoma shule au hutaki kwenda shuleni, sasa maisha ya baadaye utayaona. Ina maana namwekea kwa hiyo kama hakusoma baadaye kweli kama hakusoma atayaona atakavyohangaika.
Sasa hapo unakuwa umeumba wewe au kwa sababu hajasoma ndio maana hajafanikiwa.
Kwa sababu mimi ninamlazimisha nenda shuleni, nenda shuleni, yeye ananiaga ndio naenda shuleni. Baadaye anaenda kucheza porini huko. Akirudi anasema nilienda shuleni, ukikagua daftari, leo mwalimu hakutufundisha. Sasa mimi naweza nikamwambia wewe, angalia maisha yako baadaye utahangaika kama ninavyohangaika mimi baba yako.
Sasa pale
Kwa hiyo ninachokuambia utaona baadaye maisha. Kwa hiyo
Kwa
hapo
sasa hivi hautakuwa sahihi.
na baadaye itakuwa hivyo.
Eh.
Maneno huumba, lakini ni pale tu dhamira ya yule mtu hasa, kama inategemea yuko katika mazingira gani.
Naomba rudia tena sauti.
Sasa inawezekana kama mmegombana au katika maongezi tu ya kawaida, yani ili huwa natokezea mara chache sana, lakini mara nyingi vitu kama hivi kwa jamii yetu huwa natokezea mara nyingi watu kama wanagombana na vitu vinginevyo. Sasa
Au ile mtoto, huyu mtoto huyu jeuri, bishi.
basi sijui anaongea vitu ambavyo pengine watu wamegombana, sasa utaona subiri, naona kweli.
na anaona kweli
Sasa kile kitu katika jamii yetu sisi kweli ipo. Sasa maneno kweli huumba.
Kwenye ukoo labda kuna mtu bibi au fulani ana mdomo mbaya, yani
kwamba kila akisema kitu inatokea kweli.
exactly. Hiyo maana yake nini dada? Umewahi kuisikia hiyo?
Kweli nishaishuhudia kitu kama hicho. Ni kwenye ukoo, mtu na ndugu yake walikuwa ni mtu na dada yake, ni watu ambao hawaelewani kwa muda mrefu. Ilikuja kutokea mdogo mtu ameomba kuacha kazi, akawa amepewa yale marupurupu yake, akaenda kutafuta nyumba bila kumshirikisha dada yake.
Kaenda kutafuta nyumba, akataka kwenda kununua na akaenda kuilipia ile nyumba vizuri, akabakiza kama milioni kadhaa, kama 3 hivi. Dada mtu akaja akasikia, akasema umeenda kutafuta nyumba bila mimi kunishirikisha. Tutaona. Kipindi hicho anaishi kwa nyumba ya dada yake. Akasema tutaona kama hii nyumba utainunua. Yaani akapiga kitu tutaona na akalia. Na kweli kuja kuishia hivyo tu.
Kwa maneno ndio
Akajikuta tena, akajikuta hata ile pesa aliyotoa kwa yule mwenye ile nyumba alikuwa anauza. Yaani kwamba ule mkataba wao waliokuwa wamekubaliana hawakuafikiana. Aka amepewa zile, yani pesa aka amekatwa tena pesa. Pesa yake tena aka imekatwa na ile yake ikaishia hivyo tu. Mpaka leo mama analia, na analia mpaka anasema mama kweli ana mdomo mbaya.
Ila ikapotea.
Na matukio ni mengi tu, alishamwambia mdogo wake
utazaa.
No. Hakuwa ametulia yule mdogo wake. Akamwambia utakufa na ukimwi, na kweli alikufa na ukimwi.
Lakini sasa matendo yake ndio aliyomuua, sio kauli ya dada.
Nategemea na kauli mpaka unaposema kwamba mtu akitamka kwamba anasema kwamba mtu huyu ana mdomo mbaya kwa kutamkia.
Na kauli zake.
Kweli.
Na ni kweli akitamka kitu sasa inafikia kipindi akitamkia kitu naambia bwana akurudie mwenyewe.
Brother, nyuma kwenye kona, unadhani maneno yana nguvu?
Maneno yana nguvu iwapo yule anayeambiwa atayapokeaje katika
Mpokeaji ndio naye ana nguvu kuiapa nguvu au la?
Mpokeaji ana nguvu kwa sababu ya hili nitakalolisema. Kuna kitu tunakiita law of attraction.
Kiswahili.
Nguvu fulani ya uvutano, Sheria ya mvutano fulani.
Sheria ya mvutano.
Sasa tunasema hivi, unaweza kwa mfano nitatolea mfano kwa mama.
Ndio.
Anaweza akawa yuko Sinza, mtoto yuko nyumbani akalia, ukamsikia mama anakwambia mwanangu analia,
Tumbo inamkata,
sijui ni maziwa, sijui ni nini. Lakini pia unaweza ukawa unatamka wewe mwenyewe kutoka ndani, nataka kuwa hivi, kwa sababu umetamka kwa ile nguvu, kwa ile sheria ya uvutano, kile kitu utakipata.
Ni bluetooth hiyo sasa itakuwa.
Sasa tunakwenda katika hali ya kawaida.
Maneno umba vipi?
Maneno sasa yanaumba vipi? Umeambiwa lile neno aidha na mzazi, kutokana na vile vitendo limekuingia ndani kwamba hutafanikiwa katika maisha yako, na ni kweli hautafanikiwa kwa sababu ni wewe sasa unaliumba lile neno ndani ya nafsi yako.
Kwa hiyo mzazi akisema anakumwagia radhi ukaikataa, ukasema nakataa radhi yako baba.
Inategemeana utakapokuwa umeipokea.
Naikataa. Siamini, nasema hapana.
Inategemeana utakapokuwa unaipokea.
Sasa kama kawaida, kila siku ratiba yetu ni lazima tucheke baada ya kubadilishana mawazo. Mbavu ya kushoto inaenda kulia, kulia inarudi kushoto, tunaenda kucheka na kichekesho ya Mau.
Jangwani pale nimesoma soma nako nikapewa suspension.
Hizo shule zote zanitajia ni za wasichana.
Kumbe nimechamba sana eh.
Oya, oya vipi wewe? Eh? Nguo zangu vipi mpaka sasa hivi rafiki yangu? Mambo gani tuachana mambo ya kijinga? Hebu acha ujinga rafiki yangu, mimi nina haraka. Unavaa nguo za watu, acha habari za kipuzi bwana. Habari gani za kipumbavu pumbavu? Sijakuletea nguo vaa, acha habari za kijinga wewe.
Kwenye hivyo viatu kuna vitu vyangu.
Angalia. Rafiki yangu vitu gani unaniwekea rafiki yangu katika viatu vyangu wewe?
Mbona tupia huku sasa?
Natupia nini sasa viatu vipi hivi unaviwekaje madude madude yako haya?
Tupia huku sasa.
Usete habari za kijinga, vitu gani unakuja kuniwekea mimi? Matakataka gani unaenda kuniwekea rafiki yangu?
Tupie huku sasa, tupie huku sasa.
Acha habari ya kipuuzi, fanya kazi yako wewe dobi mjinga wewe.
Wewe mimi wala sabuni sasa.
Hela sabuni, sabuni ya nini?
Mimi sabuni nilikopa.
Shika hii hapa.
Kwani tulikubaliana hiyo?
Chukua hapa shilingi 200. Kamata bwana, usilete habari za kijinga. Hiyo 200 inakutosha.
Sasa mbona wanitaja kwa nguvu?
Wewe mwaka wa tatu sasa hivi hata pasi mpya kununua unashindwa. Kila siku unatumia pasi ya mkaa.
Pasi mpya mimi sasa pasi nitanunua zaidi ya 20 bwana.
Pasi ununue wapi wewe? Maneno ya umbi wewe. Kila siku umesema unanunua pasi mpya tokea mwaka jana mpaka leo.
Wewe unaona umenikomesha mwenyewe, umechukua viatu hivyo hapa, mimi nikipata hela mwakani nanunua zaidi ya pea 80 hapa.
Pesa nini wapi? Hivi mbona umekuja kugongea? Nimekupa viosho umeweza kuzivaa.
Na nikinunua gari yangu upande.
Ununue gari wapi? Anza kwanza kununua guta. Mdomo haumbi bwana wewe. Nani kakwambia mdomo unaumba?
Kumbe Dobi.
Mau inanitoa jasho, inatutoa jasho Engaraidu kila siku. Sasa kama kawaida, baada ya kucheka, mada yetu inaendelea.
Kwa sababu tunaweza tukasema ni ule ni utoto. Sasa tukisema tu kwa bwana wewe utakuwa kitu fulani, lakini Mwenyezi Mungu hujui, kwa sababu vyote hivi ni mpangaji Mwenyezi Mungu. Hata unaposema radhi ya baba yani, wewe mimi nakutolea radhi kutokana na hili na hili, Kama ile radhi Mwenyezi Mungu hajaipokea, hupati radhi.
Kwa hiyo maneno hayaumbi sasa, nanichanganya.
Hayaumbi.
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 Kwa sababu hata tunapoomba kwa Mwenyezi Mungu, Mungu tusaidie hichi, ifaniki.
Ni maneno.
Si maneno yanatoka, unataka aumbe yale.
Maneno, lakini nategemea kwamba uombaji wako, yani umeomba kwa ikhlasi gani.
Maneno anaumba mambo mabaya. Ukisema mazuri hayafiki.
Hapana. Kuna mengine mazuri ukisema yanafika na kuna mengine, lakini yaliyokuwa asilimia nyingi ni mabaya. Mazuri yapo na mabaya pia yapo. Ila yaliyokuwa mengi, mtu aweze akakwambia neno likaenda na uzuri. Siku zote mtu anapokuambia kitu anakwambia yani lazima kitakuwa na ubaya, kwa sababu anaweza akakwambia wewe, tutaona, sijui kama utafika wiki ijayo au sijui kama utafika wewe baadaye. Kweli, na Mungu anaunganisha humo humo. Unaweza ukapanda gari, unafika tu hapo mbele gari inapata ajali, tayari unaenda Muhimbili au unaenda.
Kwa sasa kama watu wana nguvu za aina hii, basi kuna malaika tunaishi nao ambao wanaweza kuathiri maisha yangu. Ndio akiniangalia akaniambia, Kijo wewe, wewe Kijo wewe, kesho ufiki Kijo. Na kweli sifiki.
Mambo yako leo
Hiyo si hatari sasa, mnaniambia nianze kuogopa watu sasa.
Sio kama uogope watu, lakini watu ni bora ukutane na simba kuliko kukutana na binadamu mwenzio.
Ndio unachomaanisha. No.
Binadamu ni mbaya kuliko unavyofikiria,
unanitisha
Kwa maneno yake, kwa maneno.
anatisha na maneno yake ni sumu.
No.
ndugu wa
Ni kweli.
suluhisho
Suluhisho ni kwamba mtu lazima kupigana katika maisha yaliyoko, na kibaya zaidi kutambua tu ili baya ili zuri, na kile kitu ambacho kinakubaliwa kwenye jamii ni bora kushikilia hicho. Hata mtu anayekutolea radhi likakukuta jambo, pengine hata ukiwa unapigania masilahi ya watu pale utakuwa unafanya jambo jema sana kuliko kupigania masilahi yako wewe au ya watu wawili au watatu kufanikisha jambo pengine ni haramu.
kwa nasumbua.
Tumefika mwisho wa mada ya pili ambayo kwa kweli imetufurudisha katika mtazamo wa jinsi ya kuangalia maneno yetu. Maneno yanaumba sana. Binadamu sisi ni zaidi ya mwili. Wakati mwingine ukiishi unaenda kazini unasahau kwamba kiumbe cha Mungu ni binadamu ni kitu special, tofauti na wanyama wengine.
Ndio,
Kwa hiyo nguvu ya uumbaji ambayo tunayo ndani yetu ipo hata katika maisha kila siku.
ndio,
Unavyoongea, unavyotamka wema kwa watu, tamka wema kwa mtoto wako, tamka wema, tamka kusamehe, na inayo Mwenyezi Mungu atakuzidishia 7 mara 700 kama alivyosema dada.
ndio, ndio, ndio. Mtu ukimwambia mtu neno mbaya inatokea haraka, lakini ukisema neno mzuri anachelewa. Kuna siku nilikuwa na hasira sana, sipati hela wiki mzima, nikasema ni bora nikufe tu. Nikaona ghafla kishindo inatokea, radi inalia, nikakimbia nikataka kufa. Lakini kila siku nikisema hela ifike, haifiki, anachelewa, anachelewa, anachelewa. Kusema tu bora nikufe, nasikia ti kitu inalia.
Taradi.
Haraka haraka.
Tumefika mwisho wa kipindi cha MiniBuzz. Kabla kuondoka, tukutane na Shabani Pande Kilima atugusie mada ya kesho kwenye Buzz Pop.
Habari za jioni Mtanzania, karibu kwenye MiniBuzz Bus Pop. Leo hii MiniBuzz tumetembelea hapa Kisarawe na mada yetu ijayo, je, hivi uongo una nafasi kubwa katika kufanya biashara? Hebu tupate maoni kutoka kwa wananchi.
Uongo si sehemu ya biashara.
Inatakiwa mtu useme ukweli, haitakiwi uongo.
Kwa sababu mtu anaweza kakaanga karanga tuseme leo zikakaa siku tatu, afu kuja kumwambia karanga za leo, afu anaweza akala akakuta labda karanga labda zimeozaoza.
Utakapokuwa mwongo unafukuza wateja kwenye biashara yako.
Si unaweza nikakudanganya kwamba hizi nyama za leo, si ndio? Alafu baadaye ukaja kujua kwamba nyama sio za leo, labda unaenda kupika au tumbo likakugeuka.
Siku nyingine hawezi akarudi tena kisha kugundua kwamba umeongea uongo.
Shabani tumeonana naye, usikose kuona urefu wa kipindi hicho kwenye awamu nyingine ya kipindi cha MiniBuzz hapa Star TV. Pia tuko kwenye mitandao ya kijamii kwa kifupi sana.
Facebook na eti Facebook angalau. Facebook, Twitter na YouTube. Ukiingia kwenye YouTube kama ulichelewa kutazama kipindi yetu ya MiniBuzz, unabonyeza MiniBuzz Tanzania pale unatazama kipindi mpaka mwisho. Na kama unataka kutoa mada yako kero dukuduku, unaenda kwenye Facebook unaandika MiniBuzz Tanzania, unaandika mada pale na utakuta na mada zingine pale unachangia kama kawaida. Na ukitoka pale ukiingia Twitter unakuta MiniBuzz Tanzania pale, una tweet pale. Unaweza ukaadi ukatagi pale pale kwenye Facebook, kwenye Twitter una follow kama kawaida.
Safi sana. Pia tuna huduma ya mobile kupitia simu yako mkononi yenye uwezo wa internet. Unaweza kupata clips za mobile kwa kujisajili, naandika nyota 149 nyota 34 alama reli, alafu nenda chagua kwenye menu hiyo, chagua toa hoja, utapata videos kwenye simu yako kwenye basi, wakati wote unapata clips za kipindi cha MiniBuzz. Kwa leo tumemaliza, tunasema MiniBuzz toa hoja.
MiniBuzz toa hoja.